Hivi sasa ninavyoongea tumefika katika shule ya Daycare ambapo ipo katika kata ya Gongo la Mboto. Hapa naye mwalimu wana kazi kubwa sana kufundisha watoto wadogo. Karibu
Okay, asante sana ndugu mwandishi. Mimi naitwa Mwalimu Elias Kubeha. Ni mwalimu au mbeba maono wa shule ya watoto wadogo. Shule hii inaitwa Living Dream School. Shule hii inapatikana Gongo la Mboto, eneo la mwisho wa lami, lakini hiki eneo chetu kinaitwa Mikongeni.
Mwalimu Elias.
Naam.
Umezungumza swala zima la jina la shule. Kuna wengineo labda hawajui upande wa Kiswahili lina maana gani.
Living Dreams manake tunasema ndoto hai au utimilivu wa ndoto. Unajua ndugu mwandishi, ili jina la Living Dream yani limetokea mbali, kwamba nilikuwa nimepata nafasi ya kwenda kufanya shughuli fulani nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa nikatafakari shule yangu inakuwaje? Je, shule naifunga? Lakini wakati huo nilikuwa situmii jina la Living Dream, nilikuwa natumia jina la New Hope School. Lakini sasa baada ya kupata ile kazi ilivyotokea ya kwenda kufanya nje ya mkoa wa Dar es Salaam, nikajiuliza nani namwachia kituo sasa? Je, kituo changu kinakufa au kituo ninakifunga? Lakini sasa nikapata wazo, nikasema kituo hakiwezi kikafa na kituo siwezi nikakifunga. Kwa hiyo nikabadilisha jina kutoka New Hope mpaka ikaitwa Living Dream. Maana yake kwamba ndoto zinaishi. Na kauli mbiu yetu inasema dreams come true, maana yake ndoto hutimia.
Tunashukuru sana kujua maana ya jina la shule. Na hivi sasa hebu tupe historia kidogo ya hii shule mpaka mafanikio kufika mpaka hatua hii.
Okay, nashukuru sana ndugu mwandishi. Lakini kabla ya yote kwamba niweze kumshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mwalimu ambaye nina historia sana katika eneo hili na ni mwalimu ambaye nimeweza kufundisha vijana wengi. Nashukuru Mungu kwa hilo, vijana wengi nimeweza kuwafundisha, wengi wamepita kwenye mikono yangu na sasa hivi wako mbali na wanafanya vizuri. Shule hii ilianza mwaka 2015, lakini tulipoanzia hatukuanzia hapa. Unajua ndugu mwandishi, tumekuwa tuna changamoto ya maeneo. Kwa sasa hivi bado hatujawa na eneo letu, tumekuwa tukikodi maeneo ya watu. Kwa hiyo tunatumia maeneo ya watu kwa muda fulani. Lakini kibali kikiisha cha kukaa katika eneo hilo inabidi tuhame na kutafuta eneo lingine. Kwa hiyo tulipata eneo mwaka 2015 na tuliweza kufanya pale huduma ya kufundisha watoto, lakini baadaye mwenye eneo na yeye sasa baada ya kuona labda mambo yalikuwa ni mazuri zaidi, akaona hii kazi ni nyepesi, akaingiwa na tamaa. Kwa hiyo akasema kwamba kwa sasa hivi mimi hapa sihitaji shule tena, tafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tukaweza kupata hapa ambapo sasa hivi tupo, na tunashukuru Mungu mambo yanakwenda vizuri ndugu mwandishi.
Mwalimu ameelezea swala zima la changamoto. Changamoto kubwa inayomkabili mwalimu ni swala la mwenye eneo. Lakini hivi sasa mwalimu, ndugu mtazamaji unaangalia sasa hivi moja kwa moja, tunaomba uiwe kama una eneo lolote ambalo unataka kumpa mwalimu basi ni ruksa kabisa. Labda mwalimu, kwa kuanzia hapo, nini maono yako sasa ya mbele kuhusiana na shule?
Asante sana ndugu mwandishi kwa swali zuri. Unajua hii ni kazi, lakini pia ni huduma. Yaani kwa mtu ambaye haujaitwa kiukweli kukaa na watoto wadogo kama hawa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu ndugu mtangazaji, mimi watoto wangu wanatoka jioni saa 12. Kwa hiyo kama Mungu hajaweka huduma ndani yako huwezi. Hii ni huduma ambayo iko ndani ambayo Mungu amenipa, nashukuru sana kwa hilo. La ukizingatia pia nimekuwa mwalimu wa watoto Sunday school makanisani pia, kwa hiyo ni huduma ambayo Mungu ameweka. Wito wangu mimi nafikiri kama ulivyosema kwamba kwa mtu yoyote ambaye ataguswa aweze kushiriki baraka. Kuna watu wengine ndugu mwandishi wana maeneo makubwa tu wameyapaki hawayatumii. Kwa kama mtu wa namna hiyo ataguswa kwa ajili ya eneo, sisi tuko tayari. Na ndugu mtangazaji, tuna maono ya kufika mbali, na ndio maana shule yetu inaitwa Living Dream, kwa sababu sio maono ya nursery, ni maono ya nursery, maono ya primary, lakini pia tuna maono ya sekondari. Kwa hiyo maono yetu ni makubwa, na maono haya makubwa ili yaweze kutimia, kama tunavyosema dreams Come true, ndoto hutimia. Ili maono haya yaweze kutimia, tunahitaji tupate eneo ambalo ni kubwa zaidi tofauti na eneo ambalo liko hapa, ndugu mwandishi.
Ndugu mtazamaji, unapomwangalia Mwalimu Elias Kubeha, pamoja kama ni mwalimu wa watoto, lakini ni mtumishi wa Mungu ambaye kwa kweli anatumika katika makanisa mbalimbali. Mwalimu Kubeha, natamani utueleze siri ya mafanikio ya watoto wengi kufanya vizuri wanapoenda darasa la kwanza mwakani.
Naam.
Huwa tunasikia mwalimu hawapati tabu, watoto wengi wakitoka kwenye shule hii hawapati tabu, wanakuwa na wanapata hatua kubwa sana. Siri ya mafanikio ya kufanikisha watoto hawa kuwa na vipaji mbalimbali na kuibua ni nini hasa?
Nashukuru kwa swali lako. Unajua msingi unatengenezwa tangu chini. Sisi hapa tunapokea watoto kuanzia miaka 2. Kwa mfano mimi binafsi napokea kuanzia miaka 2, tunaenda nao mpaka miaka 5, mpaka miaka 6 anakwenda darasa la kwanza. Kule shule ya msingi hawapokei mtoto ambaye hajui kusoma na kuandika. Nitakupa mfano. Mimi mwenyewe hapa binafsi kuna watoto wengine niliwapokea mwezi wa 7. Mzazi anakuletea mtoto mwezi wa 7, alafu anakwambia mwanangu nataka aende darasa la kwanza. Na ukizingatia huyo mtoto ametoka shule ambayo sio bora. Kwa hiyo sasa mwalimu unapata shida sana kumfundisha, kukimbizana na muda ili akipelekwa kufanya interview aweze kusoma. Kwa sababu hizi shule za msingi mtoto kama hawezi kusoma na kuandika hawampokei darasa la kwanza. Kwa hiyo sasa tunapoletewa watoto tunajua kwamba huyu mtoto tuko naye kwa muda fulani, lakini baada ya muda itabidi atoke mikononi mwetu aweze kwenda darasa la kwanza. Kwa hiyo inabidi tunatumia kipindi ambacho tunacho au tunatumia ule muda au ile miaka ambayo tunakuwa nayo kwa ajili ya kumtengeneza mtoto, kuhakikisha kwamba anajua kusoma na kuandika, lakini sio kusoma na kuandika pia na kuhesabu. Yaani kwa ujumla ajue kusoma, kuandika na kuhesabu, zile KK tatu awe nazo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mwalimu, unajua mwalimu ndio ana uwezo wa kumtengeneza mtoto akawa vizuri. Lakini sio walimu wote wanaweza kumtengeneza mtoto akawa vizuri. Kuna baadhi ya mashule mtoto anasoma nursery, elimu ya awali, anasoma miaka 3, lakini anakwenda darasa la kwanza bado hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo hii inatokana na mwalimu kuwa na moyo na upendo zaidi kwa watoto. Unajua ukiwa na moyo na pia Mungu akiwa ameweka huduma ndani, unafanya vizuri. Mimi huwa nawaambiaga watu kwamba mimi katika shughuli yangu ya ufundishaji, mtu ambaye atataka kushindana na mimi ataumia mwenyewe, kwa sababu mimi hakuna kitu ambacho nakipenda, ndugu mwandishi, kama kufundisha. Napenda sana kufundisha. Yaani ninavyokaa na wanafunzi hivi najisikia huru. Nafanya kama kazi, lakini pia ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani. Kwa hiyo ndio maana kwamba ninafanya vizuri, na pia kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi nimefanya mambo makubwa sana. Ukiniulizia mimi katika eneo lote la Mikongeni, ukiulizia Mwalimu Elias, hawezi kupotea. Ninafahamika kwa sababu ya kufundisha. Nimefundisha vijana wengi na nashukuru Mungu, vijana ambao wanapita kwenye mikono yangu wanafanya vizuri. Yeah.
Mwalimu ameelezea kwamba ana kipaji cha kufundisha, akifundisha watoto wanaelewa. Lakini mwalimu, tumefika katika shule yako hii, lakini hebu tueleze changamoto ambazo unazipata ikiwemo wazazi na walezi labda kuchelewesha ada. Weka wazi.
Okay, nashukuru sana mwandishi, hilo ni swali zuri pia. Kama unavyojua bwana, kwenye shule zetu hizi changamoto ya ada ipo. Yeah. Malipo ya ada, changamoto hiyo ni kubwa. Unakuta mzazi anaona kabisa mwezi umeingia labda tarehe 1, lakini mzazi hawasilishi ada kwa wakati. Umeona? Anakaa kimya tu. Sasa unachukua hatua, unaandika memo ya kwanza, unamkumbusha kwamba tarehe ya malipo ni tarehe 1. Anakaa kimya. Unachukua jukumu la kuandika memo ya pili kumkumbusha, anakaa kimya. Sasa mzazi wa design hii anajua kabisa tarehe ya malipo imefika. Sawa, hata kama umekwama, fika shuleni, zungumza na mwalimu, mwalimu we, najua tarehe 1 imefika, alafu mimi mambo yangu bwana naona bado, kwa hiyo naomba nivumilie ndani ya wiki 2 au ndani ya mwezi mmoja tena nijipange, nitaleta pesa. Lakini unakuta ada haleti kwa wakati na anakaa kimya. Sasa sisi tukiona mzazi wa design hiyo, tunaona kwamba huyu mzazi anadaiwa na ameshindwa kufika shuleni kutoa taarifa kama amekwama, tunachukua hatua ya kumsimamisha mtoto. Ukimsimamisha mtoto sasa, Sasa huyo mzazi sasa ndo analalamika, anatafuta mambo mengi, anazungumza vitu vingi sana. Yaani inawezekana pia anaweza akawa anakupaka paka matope tena. Lakini ni changamoto, tunapambana sana na changamoto hiyo. Lakini kuna wazazi wengine ni waelewa, wanalipa ada on time, lakini wasumbufu wapo, ndugu mwandishi. Yeah, wasumbufu wapo, lakini bado tunaendelea kuzungumza nao.
Wazazi mnaoangalia, jitahidi kutoa ada kwa wakati. Ada ndio inayofanya Mwalimu Elias afundishe kwa ubora zaidi. Lakini pamoja na hayo mwalimu, kwenye siku 16 za ukatili, hii unaizungumziaje pia katika ukatili wa watoto katika eneo husika ukiwa kama mwalimu?
Okay, nashukuru. Kiukweli bwana, ukatili wa watoto ni jambo ambalo la kusikitisha sana. Yaani kuna wazazi wengi unakuta wanafanyia watoto wao matukio ya kinyama sana. Yaani mpaka mtu unabaki unajiuliza, unasema huyu mzazi ana moyo namna gani? Kuna mwanafunzi wangu mmoja anasoma tuition, ni mkubwa. Yule mzazi kuna siku alikuja, jicho lilikuwa limevimba, limevilia damu. Nilishtuka sana. Nikamuuliza vipi, imekuwaje? Anasema baba amenipiga jichoni. Hasa kikweli ile tukio lilinisikitisha sana. Yaani lilinisikitisha sana sana sana. Yaani mimi nashauri wazazi kwamba hebu tuwe makini sana kwenye malezi ya watoto. Mtoto kama amekosa, uwezo ukampiga ngumi, uwezo ukampiga mateke. Ni makosa makubwa. Na pia mtoto ni wa serikali pia. Kwa hiyo mimi nafikiri tujitahidi sana kwenye malezi, tuwalee vizuri watoto wetu. Mimi nafikiri watoto wetu ni wasikivu. Mimi nashinda na watoto hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani asilimia kubwa ninakaa na watoto hapa muda mrefu kuliko hata wazazi wao nyumbani. Na ukiwaelekeza wanafanya, sio kwamba watoto hawaelewi. Ukiwaelekeza ukakataza hiki wanafanya. Tunatumia fimbo kwa mtoto ambaye amefanya makosa. Kwa hiyo tubadilike wazazi, tuwapende watoto wetu na tuwalee katika maadili mazuri.
Mimi nikushukuru sana Mwalimu Kubeha.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Pia nimshukuru WEMU Online amekuja kutembelea katika shule hii hapa. Ni kusudi ni kujitoa tu ili kupata mawili matatu kuhusiana. Tumefurahi pia.
Ya, lakini lakini pia hata mimi pia naomba niwashukuru pia watu wa WEMU TV kwa kufika hapa shuleni kwangu.
Tumefurahi pia.
Imekuwa kama surprise. Naomba niwashukuru sana. Kitu ambacho mmekifanya ni kikubwa sana. WEMU TV, dada Winfrida Munisi, Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Asante, asante sana.
Ndugu mtazamaji, tunapoongea hapa tu katika shule hii ambayo imetaja jina, tuko na Winfrida na Mwalimu Elias Kubeha kwa ajili ya kutoa elimu